السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، ما ترك خيرا إلا دل الأمة عليه، ولا شرا إلا حذرها منه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yangu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa khutba ya mwisho ambayo nilisimama juu ya mimbari hii. Tulizungumzia katika khutba hiyo jambo la uzushi katika dini, albid'ah wa khataruha fi din. Tulizungumzia jambo la kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo yasiyokuwemo na hatari yake na athari zake mbaya ya jambo hilo. Tukaona kwa mujibu wa aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna zinavyolikemea jambo hili na namna Allah na mtume wake walivyotutahadharisha sisi Waislamu kutokana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika hatari ya jambo hili ni kubwa sana na madhara yake ni mengi, na baadhi ya madhara hayo tuliyatazama katika khutba ile iliyotangulia. Leo khutba yangu nitajikita zaidi katika kuelezea baadhi ya madhara yanayotokana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya madhara yanayopatikana kwa kufanya bid'a, kufanya mambo ambayo hayamo katika dini, kisha watu kuyanasibisha mambo hayo na dini. Wa min qabli dhalik, na kabla sijaanza kuyazungumza hayo, nitaelezea ni nini bid'a, kwa sababu pengine neno hili ni mara kadhaa tumelisikia, lakini hatujafahamu ni nini maana halisi ya bid'a. Ulamauna rahimallahu al-amwata minhum wa hafidha al-ahya, wanawachuoni wetu Allah warehemu waliokufa na wahifadhi wale wanawachuoni walio hai, wameeleza maana ya albid'a kwa maelezo mengi, Lakini ujumla wa maelezo yao yanarudi kwamba bid'a ni mtu kuanzisha jambo jipya ndani ya dini, ni mtu kuanzisha jambo jipya na kudai kwamba jambo hilo ni katika dini, ilhali halikuwepo zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala halikutambulika zama za maswahaba wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam as-Suyuti rahimahullah, anasema al-Imam as-Suyuti, wama adraka man as-Suyuti? Al-Imam al-Alim al-Imam as-Suyuti rahimahullah anasema al-bid'atu, uzushi, ibaratun an fi'latin, ni ibara kuhusu vitendo, tusadimu sharia, vitendo ambavyo vinapingana au vinaenda kinyume na sheria, bimukhalafa au bimukhalafa, vitendo ambavyo vinakinzana na sheria kwa kwenda kinyume nayo. Bid'a ni vitendo ambavyo vinakinzana na sheria kwa kwenda kinyume nayo. Ukitazama sheria inaeleza hivi, na ukizitazama bid'a ambazo zinadaiwa kuwa ni sheria, unaona zenyewe mwelekeo wake ni mwingine kabisa ambao unakinzana na sheria. Au tujibu taati biziyada, au bid'a ni vitendo ambavyo vinapelekea kuzidisha mambo, au tanaqusin, au vinapelekea kupunguza mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo haya ameeleza al-Imam Suyuti katika kitabu chake Haqiqatu Sunna wal Bid'ah. Anasema al-Imam Suyuti, bid'ah ni vitendo ambavyo vinakinzana na dini kwa kwenda kinyume nayo, lakini vitendo hivyo vinanasibishwa na dini, au ni vitendo ambavyo vinapelekea kuzidisha mambo katika dini ambayo hayakuwemo, au vinapelekea kupunguza mambo katika dini ambayo yamefundishwa na mtu akayaacha mambo hayo. Vitendo hivyo ndio vinaitwa bid'a. Na ukiyatazama mambo ya uzushi leo utayakuta yapo katika sura hii. Imma utazikuta bid'a kuwa zimeongeza mambo katika dini, au utazikuta bid'a zimepunguza mambo fulani katika dini, yakaachwa mambo yakafanywa mambo mengine ambayo hayapo kabisa. Waqala al-Imam ash-Shatibi rahimahullah, na amesema al-Imam ash-Shatibi rahimahullah, na yeye akielezea maana ya bid'a anasema al-bid'atu hiya tariqatun fi ad-din mukhtara'a, bid'a ni mwenendo, ni njia katika dini iliyozuliwa. Tudahi shar'iyya, mwenendo huo na njia hiyo inafanana na sheria ya dini. Ni njia katika dini ambayo imezuliwa, lakini njia hiyo inafanana na dini. Tukisema njia, maana yake ni vitendo vya kidini ambavyo watu wamevizua, kisha ukivitazama vitendo hivyo dhahiri yake vinafanana na dini namna ilivyo, kwa sababu imma utaona ndani yake kuna visomo vya Qur'an, ima utaona ndani yake kuna adhkari mbalimbali ndani ya hizo bid'a, au utaona ndani yake kuna kutajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au utaona ndani yake kuna jambo la kidini, lakini kiuhalisia linafanana tu na dini na si dini. Yaksudu au yuksadu biha ziyadatu taqarrubi ila Allah, pana kusudiwa ndani ya vitendo hivyo watu kuzidisha kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaqum ala sihhatiha dalilun shar'iyyun, lakini haijasimama juu ya usahihi wa vitendo hivyo dalili ya kisheria. Ufupisho wa maelezo ya Imamu Shatibi ni kwamba bid'a ni vitendo ambavyo vinanasibishwa na dini na vinafanana na dini, Lakini ukivitazama huoni dalili ya kisheria ambayo inavithibitisha kuwa vitendo hivyo ni katika dini. Ukitazama dalili za sheria, ukifungua Qur'an, ukifungua Sunna, ukitazama kalamu sahaba, maneno ya wema hao waliotangulia, unaona hakuna uthibitisho wa kitendo hicho. Basi hiyo ndiyo inaitwa bid'a, hata kama nadharia yake na dhahiri yake inafanana na dini. Ibadallah, famin amthilati dhalik, miongoni mwa mifano ya hizo bid'a, ili tuelewe haya maneno ya wanawachuoni, mfano wake ni kama mambo gani? Nitataja pengine mfano mmoja au miwili, na kubwa katika mifano ambayo nitaipiga ni mfano ambao wote nyinyi mtauelewa biidhnillahi tabaraka wa taala, nao ni mfano wa uzushi wa kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bid'atu maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, maulidi kwa lugha fupi. Ukitazama jambo la maulid ni jambo ambalo sura yake ilivyo ni dini. Wewe ukiitazama maulid sura yake ilivyokaa huwezi kupinga kwamba hii ni dini. Limadha? Kwa sababu kuna ndani yake visomo vya Qur'an. Kuna Qur'an karimu inasomwa, ataitwa msomaji, atasoma Qur'an kwa kuhani, lakini ndani yake kuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndani yake kuna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ndani yake kuna mengi ambayo ukiyatazama mambo haya yote ni katika mambo ya dini. Lakini je, tuangalie maneno ya Imam Shatibi. Je, ipo dalili ya sheria ambayo imekuja kulithibitisha jambo hili wazi wazi? Achana na dalili ambazo watu wamezilazimisha na kuzifanya kwamba ndiyo dalili za maulid, kama qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kama dalili nyinginezo mbalimbali ambazo watu huzitaja. Achana na falsafa ambazo hutolewa na wale watetezi wanaolitetea jambo hili la maulid na kutaka kuthibitisha kwamba huu si uzushi. Zile falsafa za kusema kwamba si kila bid'a ni hasana, ni dhalala, bali zipo bid'a ambazo ni hasana. Hii ni mada itakuja insha Allah katika masiku yajayo kueleza hizi dalili namna ambavyo hazifungamani kabisa na maulid, na namna kuonyesha kwamba hakuna katika dini kitu kinachoitwa bid'a hasana. Kivipi? Kwa sababu Mtume maneno yake yako wazi katika kusema wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Kama ingekuwa ipo bid'a hasana, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kutuambia, angesema wazi, asituachie maneno yaliyojifunga funga, na wala hakuna anayejua lugha zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kuijua lugha mtu wa Afrika Mashariki leo eti lugha hiyo asiijue Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hutumia lugha watu katika kutetea jambo hili. Taambiwa hapa maana yake hii kullu, lazima ujue kwanza kullu, kuna kullu kullia, kuna kullu juz'ia, kuna kullu kadha wa kadha. Hayo pia watu wameyasoma na washayajua. Kwa hiyo huwezi kudanganya hapo. Lakini hata ukitudanganya hapo, tutakwambia kwani Mtume alikuwa hajui kullu kullia na kullu ba'dhiya na kullu juz'ia? Alikuwa akijua. Kwa nini asituambie jamani, msije mkanielewa vibaya, si kullu bid'a dhalala, ipo bid'a ambayo ni hasana. Hayo yatakuja majibu yake katika khutba zijazo. Kwa hiyo tukirudi katika jambo letu hili, utakuta bid'a ya maulid haina dalili, bali dalili zinazotumika katika kulitetea jambo hili ni dalili za kulazimisha, yani ni kutaka kufosi jambo likubalike hali ya kuwa sheria ishalikataa. Lakini ipo mifano mingine mingi, kwa kuhofia kutorefusha muda nitaiacha mifano hiyo. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndiyo maana ya bid'a. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, bid'a imeleta madhara mengi katika dini yetu ya Uislamu. Faminha, miongoni mwa madhara hayo kama walivyotaja baadhi ya wanawachuoni, anna albid'a tujibu iltibasa amra ad-din, tujibu iltibasa amra ad-din baina an-nas. Bid'a inapelekea kulichanganya na kulifunika funika jambo la dini kwa watu. Yani ili tuelewe ni kwamba bid'a katika madhara yake inapelekea kuifunika funika dini na kuificha ficha kwa watu. Na hivyo ndivyo walivyo ashabul bid'a. Ashabul bid'a ukiwaangalia wao dini yao ni dini inachanganya sana, yani ni dini ambayo haina uwazi wa mambo. Na utawakuta ahlul bid'a, wale wafuasi wa mambo ya bid'a, utakuta ni watu ambao kwenye jambo lao la dini ni watu wamechanganywa kwenye mambo mengi sana. Yapo mambo mengi mtu anakosa majibu lau kama atakaa chini na kutafakari. Lakini yule anayeona kwamba bora liende tu, yeye anaona sawa tu. Lakini kwa mtu ambaye anatafakari mambo, anaona kuna mambo mengi yanachanganya. Mbona huku kuna hili alafu huku kuna hivi. Lakini kadhalika jambo hili la bid'a, ukiacha kuwa linaifanya dini kuwa inawachanganya watu, bali linakuwa jambo hili la bid'a linaficha baadhi ya mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kama tulivyosema katika khutba iliyopita, haijazuliwa bid'a yoyote isipokuwa kuna sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo watu wameifunika mahala hapa. Ukitazama mathalan baada ya swala za jamaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezifundisha adhkari ambazo lau kama mtu atakaa atulie aziseme, basi hazitapungua dakika 5, 7 mpaka 10 kuzimaliza. Lakini leo katika misikiti ya Waislamu ni dakika ngapi ambazo watu hutumia kufanya adhkari baada ya swala? Na je, adhkari ambazo hufanywa misikitini ndizo alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo utakuta mtu ambaye anaisoma ile dini ya Mtume, anayasoma maandiko kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akivitazama vitendo anavyofanya watu anachanganyikiwa, mbona tumefundishwa hivi lakini sisi tunaona watu wanafanya hivi? Ndio nikasema kwa yule asiyezingatia ataona mambo yanaenda tu, lakini kwa mwenye kuzingatia lazima kuna mambo yatamchanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tufanye dhikri hii na hii na hii, hii tuseme mara 3, hii tuseme mara 10, hii tuseme mara kadhaa, hii tuseme mara 33. Mbona sisi tunaona hayapo hivyo mambo? Lakini tunaona katika yale ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala za jamaa, hakuna dua ya watu kuomba kwa pamoja na kupiga Fatiha. Mtume baada ya swala alifanya dhikri, hatukusikia Fatiha wala hatukusikia maswahaba walikusanyika siku moja kisha mmoja wao akaanza kuomba dua akisema rabbana atina fid dunya hasana, halafu maamuma msikitini wakiitikia amin, wa fil akhirati hasana amin. Hatukuona Mtume sallallahu alayhi wasallam walau yauman akiwaambia masahaba wake subhanallah, kisha watu wakisema subhanallah subhanallah. Hatukuyaona haya. Kwa hiyo ukisoma maandiko alafu ukitazama vitendo, wewe lazima uchanganyikiwe. Lakini kwa mtu ambaye hajasoma wala hataki kujua, hawezi kuona madhara haya.
Haya ni katika madhara ya bid'a. Bid'a inaleta mkanganyiko katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu, miongoni mwa madhara ya bid'a annaha tujibu baina an-nasi al-baghdha wal-adawa wal-furqa. Bid'a katika athari zake mbaya imeleta kwa Waislamu uadui, chuki na mitengano. Leo Waislamu hawana umoja. Analishuhudia hili alqasi waddani, mtu wa karibu na mtu wa mbali. Hata wasiokuwa Waislamu hili wanalijua kwamba Uislamu hauna umoja leo, jambo lao tayari lishapasuka pasuka. Ni nini sababu ya Waislamu kugawana? Albid'a, ibadallah, ni mambo ya uzushi haya katika dini. Tukitaka kuyafahamu haya, kabla sijaanza kusoma maneno ya maulama, hebu turudi katika historia ya Mtume na masahaba wake. Ni wapi tunaona kwamba masahaba waligawanyika kwenye makundi makundi katika dini yao ya Uislamu? Kwamba kulikuwa na hawa watu wa sunna, halafu kulikuwa na hawa masufi as-sufia, haya huku kulikuwa na ashia, huku kulikuwa na kadha. Wapi yalikuwepo haya? Hayakuwepo haya kwa masahaba. Wao walikuwa ni watu ambao dini yao ni moja na jambo lao la Uislamu ni moja. Ni kitu gani kiliwafanya wawe katika umoja huu? Ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wasallam wattiba'u sunnatihi, ni kumfuata mtume na kufuata sunna zake, kwa sababu wao walilazimiana na kumfuata mtume wao, walilazimiana na kufuata sunna za mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Falihadha kana amruhum wahid, na ndio maana jambo lao katika dini lilikuwa ni moja, hawakutofautiana masahaba. Na ile hoja ya watu kusema kwamba hata masahaba walitofautiana bwana, kivipi? Wewe huoni mtume aliwaambia masahaba, la yusalliyanna ahadukum al-asra, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Mtume aliwaambia masahaba asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa Bani Quraidha. Masahaba wameenda kabla ya kufika Bani Quraidha, kwa Bani Quraidha njiani alasiri ikawakuta, wengine wakaswali njiani, wengine wakasema Mtume katuambia tusiswali isipokuwa tukifika kwa Bani Quraidha, sisi tutaenda kuswalia huko. Afa anasema mtu, huoni masahaba wamehtilafiana? Hapa anachanganywa mtu ambaye hajasoma dini. Hii ikhtilafu ya namna hii si ikhtilafu tunayoizungumzia sisi. Yani ni kama vile watu wawili wagombane, wamegombana kwa sababu ya pesa, halafu wameenda kwenye mahakama, shida nini jamani? Nasema huyu bwana mimi kanipiga. Mbona umebadilisha kesi tena? Ugomvi wetu si ngumi, ugomvi wetu sisi ni pesa, wewe umenidhulumu haki yangu. Kwa hiyo tunapozungumzia ikhtilafu, migawanyiko katika dini, ni ile migawanyiko ambayo imegawanya watu katika itikadi zao, ikawa kila mmoja ana itikadi yake. Si katika mambo ya kifiki haya. Haya ni mambo ambayo khilafu ipo, watu wanaweza kutofautiana, hata ahlu sunna wenyewe wanawachuoni wao wana misimamo tofauti kwenye mambo ya kifikihi. Sisi tunazungumzia hizi ikhtilafu za kiitikadi, ikhtilafu za watu katika itikadi, kwamba huyu anaona itikadi yake ni hii na huyu anaona itikadi yake ni hii. Mambo haya yameletwa mambo haya na hizi bid'a. Ibadallah, Abul Aliya Ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala anasema wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa. Maneno yake ni marefu kidogo, lakini mwisho wa maneno yake anatahadharisha mwanafunzi huyo masahaba Abul Aliya, anasema tahadharini enyi watu na huu uzushi na haya mambo ya bid'a. Kwa nini anatahadharisha hivyo? Anasema fa innaha, au anasema allati, bid'a ambazo tulqi baina nnasi aladawata walbaghdha, bid'a ambazo zinaleta kwa watu uadui na chuki. Leo ni kwa sababu gani watu wametofautiana kuwa kuna watu masunni, kuna watu mashia, na kuna wengine masufi, kuna wengine kadha? Na kwenye nchi zetu hivi, kwenye nchi zetu hizi au nchi yetu hii, kajulikana kuna watu hawa ni BAKWATA, hawa ni Answari. Nini yamepelekea huko? Ni bid'a, hakuna kingine. Uzushi ndio uliokuja kuwagawa watu, na ni uongo Watu kusema kwamba eti katika nchi zetu hizi na katika dini yetu hii watu tulikuwa kitu kimoja bwana, Waislamu tulikuwa kwenye umoja, walipokuja hawa mawahabi tu tukaanza kugawana. Huo ni uongo, si kweli, kwa sababu watu hawakugawanyika na watu hawakufarakana baada ya kuja hao wanaoitwa mawahabi, kwa sababu huu Uislamu watu walishagawana tangu enzi hizo zamani, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walitofautiana na baadhi ya watu ambao walizusha katika dini ya Allah, al-Khawarij. Sijui mazungumzo haya yanaeleweka, sio watu wanafahamu. Khawarij waliwakuta masahaba dini yao ni moja, ni watu wanapatana kwenye mambo yao, wakaja na uzushi. Uzushi gani? Mambo ya utawala, haiwezekani kiongozi huyo tumtaki. Akaja Abdullah ibn Saba na uzushi wake wa kudai kwamba Abu Bakar na Umar na Uthman wamemdhulumu utawala Ali, akaanzisha bid'a na yeye ya Ushia. Watu wakagawana tena, kundi lingine likamegwa hapo. Yani watu walikuwa kitu kimoja. Khawarij walivyokuja na uzushi wao wakachukua kundi la Waislamu, wakaja Mashia na uzushi wao wakachukua kundi. Wa hakadha albid'a, kila bid'a zilivyokuja basi kuna kundi likawa linapasuka linatoka kwenye sunna. Kwa hiyo bid'a ndio zilikuja zikaacha watu, zikawafarakanisha watu. Na wengine husema kwamba watu walikuwa kitu kimoja, lakini huyu Ibn Taymiyyah tu alivyokuja watu ndio wakaanza kufarakana. Huyu hajui historia anayesema hivi, hajui historia huyu. Watu walifarakana toka enzi za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni uongo kuwasingizia watu wa sunna eti ndio watu wanaofarakanisha watu, bali maneno ya sawa yanayotakiwa kusema na ukweli na uhakika ulivyo ni kwamba ahlul bid'ah, hawa wazushi hawa watu wa maulidi na dhikiri nyingi hawa watu wa dua 100,000 na laki, za 100,000 na 200,000, hawa ndio watu wamekuja kuwagawa Uislamu. Wallahi leo watu waache uzushi, nyinyi mtaona Uislamu utakapokuwa ni kitu kimoja. Angalia nchi ambazo leo hii watu wanafuata sunna. Mfano mzuri tunayo ya Saudia. Nendeni Saudia, katafuteni kama mtakuta makundi makundi ya watu, kwa sababu utawala wa nchi ni utawala wa sunna, maulamaa wa nchi ni maulamaa wa sunna, na watu wake wanawafuata maulamaa, wanafuata sunna, wana umoja. Hautakuta makundi makundi yaliyopo kwenye nchi zetu hizi. Tuende Saudia ukute kikundi cha tablighi, ukute kikundi cha mashia, hautakuta jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu watu wapo katika jada. Ijapokuwa maneno haya tukiyasema, wapo watu yatawauma kwa kuwa wao wanaichukia Saudia. Mutu bighaidhikum. Lakini ndio nchi pekee duniani kwa sasa ambayo inasimamia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nchi pekee kwa sasa duniani ambayo kila mwaka inasimamisha semina ad-dawriya au ad-dawliya, semina ya kinchi ambayo wanakusanywa na uongozi na serikali ya nchi, wanakusanywa maulama wa sunna kwa ajili ya kuwafundisha watu sunna. Nchi gani duniani inafanya hivi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bid'a imekuja kututofautisha. Msiwasingizie watu wa sunna. Tunawaambia ahlul bid'a, msiwasingizie watu wa sunna kwamba nyinyi mmetutenganisha. Tunawaambia nyinyi watu wa bid'a ndio mmetutenganisha. Watu tuko kitu kimoja bwana, toka masahaba huko. Bid'a zilipokuja tu watu wakaanza kugawana, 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 kugawana. Wa hakadha, nao ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akitaja sababu ya watu kukhtilafiana katika Qur'an, utasikia kana nnasu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwamba baada ya kuwajia watu vitabu na kuwajia watu haki, wale watu wa batil walivyoikataa haki ikawa sababu ya watu kutengana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana bil abrar. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Barakallahu fikum.